Naam, karibu tena katika channel yetu, na leo tutaenda kujifunza namna ya kutafuta eneo la pembe tatu. Kwanza kabisa pembe tatu huonekana kama ifuatavyo katika kioo hapo. Lakini pia yatupasa tufahamu baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatusaidia au tunakuwa tukivitumia kwenye kutafuta eneo la pembe tatu. Kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kinatumika katika kutafuta eneo la pembe tatu ni kimo. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinakuwa kinatumika katika kutafuta eneo la pembe tatu ni kitako. Kimo katika pembe tatu yetu kimewakilishwa kwa herufi H, lakini pia kitako katika pembe tatu yetu kimewakilishwa kwa herufi B. Twende tukaangalie kanuni za kutafuta eneo la pembe tatu. Kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu, tumepewa eneo au inasema eneo ni sawasawa na nusu HB. Kwa maana ya kwamba kama tunakumbuka awali tulisema H ni kimo, lakini pia B ni kitako. Hivyo basi kanuni yetu ni sawasawa na kusema nusu uzidishe kwa H ambayo ni kimo, lakini pia uzidishe kwa B ambayo ni kitako. Kwa maana rahisi unaweza ukasema ni nusu mara kimo mara kitako. Tuangalie mfano, tumepewa swali linasema tafuta eneo la pembe tatu lifuatalo. Kwenye mfano huu sasa tuangalie namna tutakavyoitumia ile kanuni kwenye kutafuta eneo la pembe tatu hii. Njia. Awali ya yote, kwanza kabisa tupasa tujikumbushe kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu. Kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu inasema ni nusu HB, kwa maana ya kwamba ni nusu mara kimo mara kitako. Kimo ambapo ni H tumepewa ni sentimita 4, lakini pia kitako ambapo ni B tulipewa ni sentimita 6. Hivyo tutafanya kama kanuni inavyotuelekeza. Kanuni inatuelekeza tuchukue nusu tuzidishe kwa kimo, lakini pia tuzidishe kwa kitako. Hivyo basi tutachukua nusu tutazidisha kwa kimo ambapo kimo tumepewa ni sentimita 4, tutazidisha pia kwa kitako ambapo kitako tulipewa ni sentimita 6. Baada ya hapo tutachukua nusu tutaanza kuizidishia kwa 4. Baada ya kuzidisha nusu kwa 4 tutapata ni sentimita 2, kwa maana ya kwamba nusu ya 4 ni 2. Baada ya hapo utachukua sentimita 2 utazidisha tena kwa sentimita 6 ambapo kilikuwa ni kitako hiyo sentimita 6. Baada ya kuzidisha sentimita 2 kwa sentimita 6 tutapata ni sentimita za eneo 12. Hivyo eneo la pembe tatu yetu ni sentimita za eneo 12.